Wewe kama ni mfugaji ulikuwa na changamoto ya wapi upate banda bora, banda ambalo litaweza kukidhi mahitaji yako ya ufugaji, karibu Charity Farm tukuonyeshe banda bora ambalo linaweza kukidhi mahitaji yako. Hili ni banda la local cage la mbao ambalo tumetumia slide egg, ambazo tunatumia slide egg ambazo zinaweza kudumu muda mrefu bila kuchoka, ambazo ni hot galvanized. Hizi slide egg tunapatikana Charity Farm, pia tunatengeneza mabanda tofauti tofauti kutokana na mtaji wako. Hili banda ni la tumejenga mjini Kigamboni hapa. Tunatengeneza kwa kutokana na mtaji wako. Hili banda ni la kuku 500 of course, kama unaliona linaenda mpaka kuku, linapanuka sasa mpaka kuku 2000, lakini tumeweza kumjengea kuku 500 mahali hapa. Mteja wetu wa Kigamboni, kama unavyoona system zetu kama vile hii ni local cage inatumia mbao. Hii ni feeder ya mbao ambayo inapunguza gharama unaweza kuwa nayo shambani kwako kwa kutengenezea pia, lakini hii ni wire mesh, lakini hii ni slide egg, utaiona vizuri kwenye YouTube yetu, utaiona vizuri hii ambayo inadumu vizuri. Yai kitaga anaweza akataga yai linakuja mbele, maana mayai unaona tunatoa kama unavyoona mayai yako vizuri, hayajapasuka na ni mazuri masafi muda wote. Lakini system ya maji ipo kama kawaida, lakini tuna tray za kutoa uchafu mahali hapa ambao kuku wa juu waweze kumchafua kuku wa chini. Mpenzi mtazamaji Charity Farm, karibu kwenye YouTube yetu channel, uweze kusubscribe na uweze kutoa comment yoyote banda unayohitaji. Lakini tuna programu mpya ambayo tumeizindua Charity Farm. Mabanda ya kuku 200, 300, 500 kushuka chini yanapatikana Charity Farm, ambayo kuna section ambazo za kutumia zitakuwepo. Unaweza kuweka oda yako tukakuletea mahali popote pale ukiwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini hata ukiwa nje ya Dar es Salaam tunaweza utaratibu upo, tunaweza kukutumia kwenye lori ukakutumia na fundi akaja akakufungia pia. Hizi maana material yote yanakuwepo, kila kitu inakuwepo kuepusha muda. Unachofanya inabidi utumie vipimo vya banda lako kwenye WhatsApp yetu ambayo ni 0654 737373 au 0768 220 438, au uweze kucomment hapo chini kwenye channel yetu ya YouTube namba yako, au kwenye Facebook, Instagram utakupata kwa Charity Farm uweze kutupata tuweze kuhudumia. Karibu. Mpenzi, hili ni banda ambalo linaweza kwa chini linaweza kuwa kuku 1000, lakini mteja wetu tumeweza kumtengenezea kidogo kidogo, tumemtolea kwa kipande ambacho kanaweza kulea kuku 500 mahali hapa, lakini anaendeleza mradi kule. Tutakuonyesha sehemu ya brooder. Tumepata hilo banda, tuweza kutenga, tumepata sehemu ya brooder, lakini kuna vifaranga tofauti tofauti ambao kuna vya mwezi hapa na kuna vya siku 3 hapa. Anaendelea kupanua mradi ambayo ni nafasi hiyo hiyo ndogo ameweza kupanua vizuri, anaweza kufuga mpaka kuku 3000. Tunaweza tray zetu za kutolea kinyesi ni kama hizi unavyoziona, zinatoka vizuri na zinarudi, ambao hazichafui kuku muda wote, chakula kinakuwa safi na maji yanakuwa safi muda wote. Mpenzi mtazamaji wa Charity Farm, na kama unavyoona mayai tunaokota vizuri, lakini kingine ambacho naweza kuonyesha mteja wetu alianza kidogo kidogo. Hawa ni kuku ambao wanataga, hawa kuku ambao wanakaribia kutaga, au wana miezi miwili na nusu wameshapanda kwenye keji, lakini hawa wanataga. Kwa hiyo ametengeneza formula ambayo inaweza ikamtengenezea kwamba kipato chake kinakuwa muda mrefu. Kama unavyoona hapa tuna kuku hawa wanakaribia kutaga, wadogo, lakini hawa ni wakubwa. Lakini pia tuna vifaranga ambavyo mpenzi amenunua kwetu. Kuna kuku ambao wanakaribia kutaga mahali pale, unawaona pale, lakini kwa kuwa banda tumepata nafasi ya kutosha, tumempa nafasi, ameongeza vifaranga vingine tunavyoviona hapa ni vifaranga vya siku 3 ambavyo ameweka pale, lakini haitoshi, kuna vifaranga vina miezi mmoja na wiki 2 ambavyo viko pale. Kwa kuwa banda limetanuka, lazima ajiongeze. Kwa hiyo ameongeza kidogo kidogo, lakini lengo linatimia, maana hapa lazima tufikishe kuku 3000. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Charity Farm, unaweza kuona mara ya kwanza tulikuwa na banda ambalo lina viota vyake viko pale, ambalo lilikuwa na viota hivyo hapo, lakini sasa hivi tumeweza kutengeneza keji, anatumia kwa unafuu zaidi.
Karibu Charity Farm ufuge kibiashara. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, mkoani kokote pale tunakufikia. Karibu tufuge kibiashara.